Mchungaji ambaye nitakuja kutoa hesabu mbili, hesabu ya maisha yangu na mahesabu ya watu niliokuwa nawaongoza. Na huo mzigo mbaya sana na mzito sana. Mimi nitoe hesabu yangu alafu nitoe na hesabu zako. Na ndio maana na mimi nakuambia live live, wazi wazi, sikufichaji mambo. Ili kama umeamua kwenda mbinguni, rafiki yangu, tuendelee na safari, twende mbinguni. Kama maamuzi yako hayapo sawa sawa ya safari ya kwenda mbinguni, rudi duniani, kwa sababu haiwezekani kwamba ukaishi hapa na ukakaa kwenye madhabahu hii ukaendelea kufanya uovu na dhambi, alafu mimi nikachekelea. Hiyo haitawezekana, kwa sababu nikikuacha ukae kwenye dhambi na huku na kuangalia, maana yake hukumu yako inakuja juu yangu. Na ndio maana na mimi najihadhari na kuchukua tahadhari zote kukwambia ukweli. Kama hutaki kwenda mbinguni, ondoka, rudi duniani, ukaendelee kuwa mlevi, ukaendelee kuwa kahaba, ukaendelee kuwa mchawi, ukaendelee kuwa mzinzi, ukaendelee kuwa na mambo yako yote ambayo unayafanya kwa siri, ukayafanya kwa wazi. Biblia inasema nyumba ya Baba itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, sio pango la wanyang'anyi. Hiki sio kichaka, hapa sio kichaka cha uovu, sio kichaka cha kujificha. Si unajuaga watu wanapofanya vitu kadha wa kadha, wakati mwingine wanatafuta vichaka, yaani anatafuta kichaka, ha, hiki hapa kichaka, pale kwenye kichaka ndipo anapokwenda kufanya. Na huko kwenye vichaka ndiko anakofanya vitu vyake, yuko huru, yuko huru na mambo yake, yuko huru, maana yuko kwenye kichaka. Watu wa leo wanatafuta vichaka vya kufanya mambo yao, wamejificha kwenye vichaka, alafu wanasema hakuna anayeniona. Ukishajificha hapo, tazamaga na mbinguni, utazame na wapi? Kwenye hicho kichaka, tazamaga na mbinguni. Je, Mungu wa mbinguni ananioneje? Mungu wa mbinguni ananiona? Hanioni? Ndio maana Daudi anasema, Bwana, niende wapi nijifiche na uso wako? Nikisema niende kuzimu, huko nako huko. Nikisema nitoe kitanda changu niende kwenye vilindi vya giza, huko nako huko. Nikisema niende pande za mwisho kabisa za nchi, huko nako huko. Nikisema niende Kalonga, Kalonga huko. Nikisema niende Mzuzu, Mzuzu huko. Nikisema niende Busokelo, Busokelo huko. Nikisema niende kule Mbeya, Mbeya nako huko. Nikisema niende kwenye vilima vya Usale nikajifiche kule kwenye maporomoko kule Usale na maporomoko yake, huko nako huko. Sasa niende wapi nijifiche na uso wako? Haya ndiyo maneno ya mtunga Zaburi. Anaona sasa hakuna mahali popote ambapo anaweza akajificha na uso wa Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Machoni pake kila kitu kiko peupe, na maisha yako yako kwenye kiganja cha mkono wa Mungu. Maisha yako yako kwenye kiganja cha mkono wa Mungu. Hakuna chochote ambacho waweza kukifanya Mungu asikione. Hakuna chochote ambacho waweza kujifanya alafu Mungu akasinzia. Mungu halali usingizi. Mungu haendi likizo. Mungu hachoki. Mungu haugui kwamba labda yuko amelazwa, yuko kwenye kitanda, yuko wodini, kwa anachokifanya hatapona. Mungu hayuko hivyo. Usimfananishe Mungu na wanadamu, usimfananishe Mungu na vitu. Muogope Mungu katika Maisha yako. Hofu ya Mungu itembee na wewe, hofu ya Mungu ikae ndani yako. Ukisema nimeokoka, popote unapokanyaga watu waione sura ya wokovu, waone dalili za wokovu, waone kila kitu, hata kama hawajakuuliza maswali, hawajui kama umeokoka, lakini wafike mahali waseme hakika wewe ni kama umeokoka vile. Hata kama hawana taarifa zako, ni mji mgeni kabisa, hakuna anayejua maisha yako. Watu wakikutana na wewe waseme bila shaka wewe ni mlokole. Sura za watu waliokoka ziko dhahiri. Haleluya jamani, haleluya. Kuna mahali nilikuwa nimekwenda juzi juzi tu, kakutana na mtu mmoja, wakawa kwenye mazingira fulani na kwenye shughuli zao fulani. Mtu mmoja aliponiona hanifahamu, akasema bila shaka wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikatabasamu, nikamwambia hujakosea, hujakosea. Na ndivyo nilivyo, nimeokoka na mpenda Yesu, alafu ni mtumishi wa Mungu kama nilivyosema. Kwa nini ujifiche kwenye wokovu? Hatuna wokovu wa uvunguni, tuna wokovu ambao unakaa juu ya meza kama taa ambavyo inawekwa juu ya meza na watu wanaiona, alafu inawamulika wote waliomo. Hatuna wokovu wa gizani, hatuna wokovu wa vificho. Na mimi nasema hapa kanisani, mpendwa, sio kichaka cha uovu, ni nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa makabila yote, kwa watu wa kila aina, kwa watu wa design zote, watu ambao wamemkubali Yesu. Hii ni nyumba ya sala, sio kichaka cha uovu na dhambi. Na ukijificha na uovu wako kwenye madhabahu hii, na nikwambie mapema, utaumbuka. Wakati mwingine unaona ni kama mbona nimefanya, mbona hakuna kilichotokea. Mwanangu, ni kikombe tu bado hakijajaa, ni kikombe tu bado hakijajaa. Kikijaa kitafurika. Hapo ndipo mapazia yote yatakapoonyesha kila kitu kilichomo ndani. Ni wakati tu. Wala usifike mahali ukazoelea kufanya jambo ukasema mbona nimefanya hakuna kilichotokea. Tambua kikombe bado hakijajaa, ni kikombe tu hakijajaa. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anakubembeleza na kuonya kwa staili mbalimbali, anakukemea kwa staili mbalimbali, analeta neno lake, analeta watumishi wake, anakuletea maneno ya maonyo ili ubadilike. Sasa ukifika mahala ukaendelea kushupaza shingo, kikombe kitajaa tu, na kikishajaa kitafurika, utaumbuka. Natamani watu ambao wako tayari kuambatana na safari ya kwenda mbinguni kwa moyo ulio wazi wa kumpenda Kristo Yesu, sio wa kisanii na unafiki mkubwa. Tuache unafiki wa lokole, tuwe watu ambao kweli Yesu anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani ya Yesu. Unafiki hautakusaidia, unafiki utakuponza usione mbingu, unafiki utakuponza usimwone Yesu mbinguni, unafiki utakusababisha uende jehanamu pamoja na shetani kwenye mateso. Tuache unafiki, tusimame katika kweli za neno la Mungu. Kama tumeokoka ukasema nimeokoka, uokoke kweli. Na kuokoka ni kuacha dhambi, ni kubadilika, ni kugeuka, ni kuacha uovu na dunia na mambo yake na kumfuata Yesu Kristo. Huo ndio wokovu, huo ndio wokovu.
Ondoka kwenye uongo, ondoka kwenye masengenyo, ondoka kwenye kiburi, ondoka kwenye dharau, ondoka kwenye majungu, ondoka kwenye maneno maneno. Uwe na neno la Kristo ndani, usiwe mtu wa maneno, uwe na neno la Yesu ndani yako. Leo Kristo anakuwa ni watu wa maneno maneno mengi, na neno la Kristo halipo ndani, ila ni watu wenye maneno. Badilika, geuka, usiwe kama watoto wale waskewa waliokuwa wanasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo toka. Mapepo yakawafanyia tathmini, yakawaona hawa wasanii tu hawa, waigizaji tu hawa, wana wokovu wa mchongo, wacha tuwashughulikie. Usije ukampandisha hasira shetani, kwa sababu hilo jina unapolitaja linakwenda kupeleka madhara kwenye ufalme wake. Lakini je, maisha yako yanaambatana na hilo jina? Kwa sababu unapopeleka madhara kwenye ufalme wake, unapolitaja jina la Yesu popote pale, sikiliza, hilo jina linapeleka madhara. Kwa mtu mmoja ajenti wa shetani alituma kufanya kazi mahali fulani. Alipotuma kufanya kazi akashindwa. Aliposhindwa ililazimika arudishe ripoti kwa shetani kusudi. Sasa shetani akawa anamuuliza, umeshindwa shindwaje kazi niliyokupa ukaifanya mahali pale? Naomba usiwe hapa kanisani, kumbe umekuja kufanya kazi ya shetani. Utaumbuka vibaya na utakufa. Usicheze na Yesu. Yesu ni moto ulao. Haleluya. Kama umezoelea zoelea kuchezea chezea wachungaji na makanisa huko, usije ukaingia hapa ukacheza na madhabahu, utakufa nakwambia. Tena utakufa kifo kibaya cha aibu. Simtumikii Dagoni hapa mimi, simtumikii Mungu Baali, situmikii miungu, namtumikia Yesu aliye hai, atendaye maajabu na mambo makubwa. Ndio maana nimeukataa uovu ndani yangu, na wale nao waongoza nasema simama kwenye neno la Mungu na kwenye Biblia, acha dhambi na uovu. Sasa alipokuwa anapeleka ripoti ya kushindwa, shetani amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Yaani amekaa kwenye kiti chake. Alipokuwa amekaa kwenye kiti chake, anamuuliza, nilikutuma pale ukaharibu na ukaahidi kwamba utatumia kila namna. Alafu kumbuka, watu wakishatuma kufanya kazi za wakala wa shetani wameahidiwa na kupewa vyeo na kupandishwa vyeo. Yaani akifanikiwa tu anapandishwa cheo. Na mtu aliyesimama na wokovu, Biblia inasema ajidhaniaye kwamba amesimama aangalie asianguke. Kuna mawakala na maajenti wa shetani atakuwa unajidhania umesimama, wanaotuma kwako na wameambiwa neno hili, ukifanikiwa kumwangusha fulani, ukifanikiwa kumwangusha mama yule au kijana au baba yule, ukifanikiwa kumwangusha, kumfarakanisha na Mungu wake, unapandishwa cheo. Na ndio maana Biblia inasema ajidhaniaye kuwa amesimama, angalia asianguke. Haleluya! Usijisahau. Sikiliza, sikiliza. Alipokuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi, shetani anamhoji yule ajenti wake, wakala wake aliyemtuma kwenda kuharibu kanisa maliza, ulishindweje? Akasema wale watu ni hatari, yaani wale watu ni hatari, ni wachache lakini ni hatari, ni wadogo katika hali ya kawaida lakini ni hatari. Imekuweje? Akasema wanaposema tu kwa jina la Yesu. Sasa aliposema tu, wanaposema kwa jina la Yesu, shetani akaanguka chini, geta kadondoka kwenye kiti cha enzi.
Jina la Yesu linapo